Dar es Salaam tu pale, nenda kaulize vijana kama leo wanataka kuingia njiani, hakuna anayetamani.
Na vijana hawatamani kuingia barabarani. Hizi ni kufuru ambazo watu hawa wanatema kufuru za namna hii ambayo wanazungumzia kwamba amani ama vijana hawatamani kuingia barabarani tena. Mimi nataka niseme kwamba kauli hizi zilizotumika kile kipindi ndizo zilisababisha kuwachochea watu hasira. Japo mnasema kwamba kuna watu wanachochea watu kuingia barabarani, kuna watu wanachochea kwa sababu huenda hata mtu anavyozungumza katika kwenye kilipu, hata katika kwenye ule utekaji mlivyokuwa mnateka watu, mnaua watu, kuna watu walikuwa wanapiga kelele ili mwache kuteka watu, lakini mlijua kwamba wanapotoa zile kilipu ama kutoa maonyo kusema kwamba hapana, acheni mambo yasiyo hivyo, kusio kutekana kwa namna hiyo. Lakini nyinyi mlijua kwamba hawa ndio wanavuruga amani. Mlijua kwenye akili zenu, mnajua kwamba hawa ndio wanavuruga amani, lakini kumbe wale walichokuwa nakifanya ni kuokoa jahazi, ni kuokoa watu wasiendelee kutoka kwa sura kama ile. Sasa nyinyi kwa akili zenu mlijua kwamba hawa ndio wanavuruga amani, ndio wanavuruga amani. Sasa nyinyi mlichokifanya kwamba ni kuwateka na kuwapoteza, ndio ilikuwa njia rahisi. Sasa hiyo iliwapelekea wananchi nyinyi kuwachochea kwamba ingie barabarani na kutumia kauli ngumu sana ambazo mlikuwa mkitumia, kauli ngumu sana za mauzi, hakuna nyinyi wala nyinyi. Mimi ndio amri mkuu wa majeshi. Kwa hizo kauli hizo zilipelekea watu kutoka na kwenye kuandamana ili kukuonyesha kwamba sisi tunaweza na nchi ya kwetu. Sasa nataka niseme hivi kwamba hakuna kijana Dar es Salaam anayotaka kuingia barabarani. Hakuna kijana anayetaka kuingia barabarani tena, kwa sababu ni wengi walioumizwa, ni wengi waliouawa, ni wengi walioumizwa kwa sura kama hiyo. Hakuna kijana sasa hivi anayetamani kuingia barabarani. Hivi mimi niulize kwamba mlishawahi kuona haki ikazimwa? Yaani haki mkaizima mnavyofikiria kwenye akili zenu, mkaizima haki kabisa. Neno kitu kinachoitwa haki kisizungumziwe. Yaani kitu kinachoitwa haki ndani ya taifa kisiwepo kabisa. Kisiwepo kabisa. Yaani nyinyi mkisikia kwamba mtu anazungumzia swala la haki, mnataka mumfutilie mbali na wala hamtaki kulisikiliza. Kwa sababu wale vijana kutoka kwao walitoka kwa kudai haki. Wametoka kwa kudai ndugu zao. Vijana wale walichotoka hawakuja kuharibu amani ya nchi. Walichosababisha wakatoka, walikuja kudai ndugu zao waliotekwa. Vijana kilichosababisha kutoka, walitoka kwa kuja kudai haki, kudai haki ya maisha ya ndugu zao, kudai haki ya maisha yao wenyewe. Sasa kwamba kuna kijana anayefikiri kutoka. Kufuru hizo mnazotema hizo, na hizo ndizo zinasababisha hizo lugha mnazotoa hizo. Hizo ndizo zinasababisha vijana kutoka. Sasa mimi ngoja nikasome katika kitabu cha Methali ile sura ya 15 na mstari wa pili nasema, ulimi wa wenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Katika kitabu cha Methali kinasema ile sura ya 15 na mstari wa pili nasema, ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa mazuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Ukija kusoma Methali katika kitabu cha Methali 29 na mstari wa kwanza unasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa, wala hutapata dawa tena. Sasa mstari wa pili unasema, wenye hekima wakiwa na amri watu hufurahi, bali waovu watawalapo watu hugua. Sasa kwa sura kama hii tutashindaje kusema kwamba Mamlaka iliyopo ni mamlaka wa ovu. Sasa hivi ikitokea kwamba kuna mtu kidogo anakuwa na wananchi ama kutaka kuwarudisha wananchi ama kuwa ni mtu ambaye anatetea wananchi, mamlaka ovu hii ni kuwaondoa. Hata mtu huyo hata kwenye nafasi. Yaani kiujumla kabisa, Tanzania haki mtu, mamlaka hii haitaki kitu kinaitwa haki. Yaani kusikia neno haki, nyinyi hamtaki kulisikia neno linaitwa haki, hamtaki kulisikia. Hamtaki kulisikia. Sasa hapa ndio tunakuja kuona kwamba tuko na watu waovu kabisa. Hakuna mtu mwenye haki. Hakuna mtu mwenye haki, ni waovu wamejapo. Na ndio maana mnatoa kauli ngumu sana. Mnatoa kauli za kutonesha tu vidonda, lakini mimi ninachotaka kukisema, sisi tutadai haki kwa namna yoyote ile. Tutadai haki kwa namna yoyote ile. Tutadai haki mpaka tonye la damu linamwagika. Tutadai haki. Hatuwezi kunyamaza kwa sababu kuna waovu fulani wameongea. Vijana hawataweza kutoka wala hawatamani kutoka. Hapana, tutadai haki kwa namna yote ile. Tutadai haki kwa namna yote ile, kwa sura yote ile, kwa lugha yote ile, tutadai haki. Kwa jasho la namna yote ile, ile jasho la damu, tutadai haki. Tutadai haki. Hatuwezi tukakaa kimya kwa sababu kuna waovu fulani wamezungumza Tanzania kuna haki, kwa maneno ya kejeli, ya kiburi, ya kutukana, ya jeuri. Tanzania na Dar es Salaam, vijana watamani kutoka kwa sababu mlituua ili tusije tukatoka tena. Hapana, hapana. Pamoja tutakufa, lakini ujue kwamba haki ni lazima itadaiwa tu. Lazima tudai haki. Lazima tudai haki hata kama mnatema cheche hizo za kufuru, matukano, kiburi, jeuri. Hapana, sisi tutadai haki kwa namna yote, tutadai haki. Kwa sababu lugha mnazozungumza kwamba si maendeleo, amani, si nini, maendeleo. Maendeleo gani mnazozungumza? Maendeleo, maendeleo, damu za watu zinamwagika. Maendeleo gani hayo? Maendeleo gani mnayozungumza nyinyi? Maendeleo mnayazungumza, haki haipo, mnasema maendeleo, kumwaga damu za watu maendeleo. Yaani maendeleo kuliko uhai wa mtu, maendeleo kuliko uhai wa mtu, maendeleo mnatengeneza maendeleo, uwekezaji kuliko maisha ya watu. Tanzania kitu kinachoitwa haki, watawala hawataki kusikiliza kabisa kitu kinaitwa haki. Yaani kinachoitwa haki kabisa hawataki kusikia neno hilo haki. Hawataki kusikia neno hilo haki. Mimi niseme kwamba tutadai haki kwa namna yote ile, tutadai haki. Hatukai kimya, tutadai haki. Kwa namna yote ile tutadai haki. Hata kama tutauawa, ila ujue haki haijawahi kukaa kimya, haki haijawahi kupotea hivi hivi. Lazima haki itapigwa kelele na tutadai na tutazidi kuwakera, kwa sababu ninachojua kwamba ukidai kitu kama hicho unawakera. Mnakuwa mnakereka sana. Mnakuwa mnakereka sana. Mkisikia mtu anadai haki, mnakereka sana. Ila sisi tutadai haki kwa sura yoyote ile, kwa namna yoyote ile tutadai haki. Tutawakumbusha. Tutawakumbusha hata kama mashingo yenu yatakuwa magumu, vichwa vyenu vitakuwa vigumu kupokea, lakini sisi kila kunapokucha tutawakumbusha Tanzania tunadai haki. Tunataka haki. Iwepo haki hata kama inaonekana sasa hivi kwamba kwa mfano kama huyu waziri Simbachawene inaonekana ni mtu ambaye kidogo alikuwa kama vile anatetea kitu kinaitwa haki. Ghafla kaondolewa, kajizuru kwa sababu ya mamlaka ovu haitaki kitu kinaitwa haki. Kitu kinachoitwa haki hicho kitu hamtaki kukisikia.
Ya, asante sana. Hiyo ndio kauli ambayo imeweza kuwaghadhabisha Watanzania. Kama ulivyomsikiza Mama Samia Suluhu akizungumza akisema hakuna Mtanzania yote ambaye anaweza taka kurudi barabarani, ambapo imeweza kughadhabisha watu wengi pale nchini Tanzania, ambapo wanasema kwamba mambo kama haya ambayo Mama Samia anatoa kwenye tamko, anayotamka sasa hivi ndio baadhi tu za vitu ambazo ziliweza kughadhabisha majenzi na kufanya waende barabarani. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema bwana huyu kuhusiana na tamko la Mama Samia Suluhu. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema.